Classic 105 Kasheshe.
Kenya's debt ceiling is so high. You need someone high to manage those high expectations. That can only be Wajackoyah. By the way, Wajackoyah amesema tutakuwa tunafanya kazi 4 days a week na tunalipwa every 2 weeks.
Me, I love that recommendation. Ah, Giang.
Kuna mtu atasave.
Aki.
Eh? Waja. Jamaa mnamchezea na ameanza kupata kura hivyo just like that. What if he becomes the president? Imagine sura yake kwa noti. Ja!
Yake kaki.
Change those notes. Sura.
Weke sura ya Wajackoyah hapo with his key head dress.
Kabisa. Mtoto akataa kulala unamwonyesha. Lala.
So yake kaki.
But I like the fact that anafikiria vile atalipa deni ya Kenya.
Aki. Do you know he's offering solutions?
Kabisa.
Not making promises. He's offering solutions.
Yes.
He's showing you exactly what we are going to do to raise money.
Yes. I like people.
And this is where the extra revenue is.
Yes.
And if we do it this way, we'll clear this debt in this time.
Precisely. Mimi kuna watu nimeanza kuavoid. Ukisikia mtu anasema Yesu alilipa deni yangu pale msalabani, huyo hata ikulipa.
Aki, by the way.
Ama mbinguni atapewa mwili mpya.
I saw, let me tell you something. Wajackoyah, don't joke.
Huyu Wajackoyah si anapeana solutions.
Yeah?
Ngoja ujione. Utajua.
Huyo sasa akivaa suti. Yeah?
Ni kinyozi na we mwambie ukweli, akanyoa kanyoa tu kidogo.
Atakuwa sawa. You're too blunt, King'ang'i. You're too blunt.